TV Nuru ya Uislamu inakuletea.
Kipindi cha maswali na majibu kuhusu dini yako, bila kusahau zawadi kwa mshindi. Karibuni, karibuni tujuzelee zawadi kutoka katika Rais TV Nurul Islam. Karibu. Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, mpenzi mtazamaji wa TV yetu Rais TV Nurul Islam, karibu katika kipindi chetu cha maswali mitaani. Na leo tuko katika mtaa ambao unazoeleka maarufu kama Asiatique, karibu na katika masjid msikiti ambao uko hapa Masjid Sunna. Karibu karibu katika kipindi chetu, na hapa ndipo kinaanza kipindi chetu. Ni cha maswali na majibu. Atakayeweza anapata zawadi, yule ambaye amepatia kidogo iliyoandaliwa na Rais TV Nurul Islam. Na maswali yetu ya leo si makubwa sana, bali maswali yetu ya leo tuko na swali limoja kwa huyu muda. Swali letu linazungumzaje? Swali letu ni hivi. Ndugu yangu Muislamu, wapo watu wengi ambao hawajui dua ya kuingia msikitini, hali ya kuwa inakuwa ni bora Muislamu ukajua hiyo dua. Na dua yenyewe majibu yake ya swali hilo ni hii. Dua yenyewe inasema hivi: Allahumma iftah li abwaba rahmatika. Hiyo ni dua ya kuingia msikitini. Alafu pia tunamuuliza, ni swali limoja lina ana b. Tunamuuliza ni ipi dua ya kutoka msikitini? Na dua ya kutoka msikitini bali si kubwa sana, ni ile ile. Jibu lake ni hili: Allahumma iftah li abwaba bifadlika. Allahumma iftah li abwaba bifadlika. Na insha Allah, karibu karibu katika kipindi chetu cha maswali na majibu mitaani, na leo tuko hapa. Ahlan wa sahlan, endelea kutufuatilia, usisahau kuweka like, comment na subscribe. Ni hapa Asiatique Masjid Sunna. Karibu karibu, usisahau kuweka like, comment na subscribe. Tutakuwa pamoja na mzungumzaji wako maarufu ambaye ni kipenzi chako Ustadh Abdul Karim, pamoja na kameramani wetu Sheikh Abu Bakri au Habat Sauda. Karibu insha Allah. Naam. Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jina langu Abdul Karim kutoka katika Rais TV Nurul Islam. Sijui jina lako ndugu yangu.
Jina langu ni Shaban.
Naam, insha Allah tulikuwa na shida na wewe dakika chache tu kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni Rais TV Nurul Islam, na hichi ni kipindi cha maswali na majibu, na ukiweza pia zawadi yako ipo imeandaliwa kwa ajili ya kuelimishana insha Allah, na ukishindwa hamna nini, bali insha Allah ni kuelimishana kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na swali letu ambalo tulikuwa nalo ndugu yangu Muislam, kama jinsi tunavyoona tunamaliza kufanya ibada ya Allah, sote tunamaliza kusali, lakini tunauliza swali, je, ni ipi dua ambayo mtu anaomba anapoingia na ni ipi mtu anaomba anapotoka?
Mtu anaweza kuomba dua yeyote yenye anaona inaweza kumsaidia.
Dua ambayo imeandaliwa, dua ya kuingia msikitini.
Hivyo siwezi kwa juu. Sijafundishwa. Hata Kiswahili sijui vizuri.
Shukran inshallah, Allah kulipe kila la khair. Naam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali mzee?
Alhamdulillah, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala.
Salama. Naam, insha Allah, mimi jina langu Abdul Karim kutoka katika Rais TV Nurul Islam. Sijui unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Musa Masumbuko Musa, naishi Bwiza.
Naam. Naam. Shukran insha Allah. Mzee wetu, sisi tuna swali tu kidogo kwa min ajili kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na swali letu linauliza hivi: ni ipi dua ya kuingia msikitini na kutoka?
Kuingia msikitini,
Naam.
kuingia tunasema bismillah.
Kuna dua ambayo Mtume aliomba akiingia msikitini na ikawa ndio dua ambayo hasa mtu anaomba akiingia msikitini.
Hiyo mimi sikujaliwa kuisoma.
Naam, insha Allah, shukran. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali?
Alhamdulillah.
Jina langu Abdul Karim kutoka katika Rais TV Nurul Islam. Sijui ndugu yangu unaitwa nani?
Ni Asmani.
Masha Allah. Na miche ni kipindi cha maswali na majibu, bila kusahau zawadi kwa atakayeweza swali hilo ambayo imeandaliwa na Rais TV. Swali letu linauliza hivi: ni ipi dua ya kuingia msikitini? Dua ya kuingia msikitini.
Toka kuingia msikitini.
Naam.
Nasema bismillahirrahmanirrahim.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Dua ya kuingia msikitini.
Naam, shukran, Allah kulipe kila la khairi. Karibu fuatilia Rais TV Nurul Islam. Naam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali Sheikh?
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Salama.
Alhamdulillah.
Jina langu Abdul Karim kutoka katika TV yetu Rais TV Nurul Islam, sijui jina lako na.
Na mimi naitwa Saidi Abdallah.
Masha Allah. Hichi ni kipindi cha maswali na majibu, bila kusahau zawadi kwa atakayeweza swali letu. Swali letu linasema hivi, ni ipi dua ya kuingia msikitini?
Kwa kweli wallahi mimi nikuingiaga msikitini unaanza kumlani ibilisi na tanguliza mguu wa kulia afu naenda kushirika nini ananifuata huko.
Kuna ile dua ambayo Mtume aliweka pale ya kusoma insha Allah unapoingia msikitini. Naam, ni ipi?
Kwa kweli hiyo sijaitambua hiyo.
Naam, insha Allah. Shukran ndugu yangu. Naam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali bwana Sheikh?
Alhamdulillah.
Salama.
Khairi.
Hii ni Rais TV Nurul Islam na mimi jina langu Abdul Karim, sijui ndugu yangu unaitwa nani?
Tawakkal naitwa.
Naam, insha Allah. Ndugu yangu Muislam, kama jinsi tunavyoona sote tunatoka kufanya ibada ya swala.
Ndio.
Sasa tulikuwa na swali ambalo limeandaliwa kwa Rais TV na ataka ukiliweza kuna kazawadi kadogo kwa ajili yake Allah Rais TV imeandaa. Swali letu linauliza hivi, ni ipi dua mtu anasoma anapoingia msikitini?
Sijui.
Naam, insha Allah, Allah kulipe kila la khair.
Shukran.
Na msisahau kutizama Rais TV Nurul Islam ili uweze kupata majibu insha Allah.
Shukran.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali Sheikh?
Alhamdulillah.
Jina langu Abdul Karim kutoka katika Rais TV Nurul Islam, sijui ndugu yangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Said bin Mahfudh.
Naam, insha Allah. Naam, Allah kulipe kila la khairi. Said, sisi hichi ni kipindi cha maswali na majibu, ukiweza zawadi ipo insha Allah. Tulikuwa na swali kidogo tu ambalo linazungumza hivi, tusomee dua ya kuingia msikitini.
Dua ya kuingia msikitini.
Ndio.
Allahumma ftah li abwaba rahmatik.
Masha Allah. Alafu ya kutoka.
Ya kutoka wallahi nimeghafilika. Allahumma ftah min fadlik, kama vitu kama hivyo. Allahumma ftah li abwab min fadlik.
Masha Allah, Masha Allah. Naam, Allah kulipe kila la khairi. Ingine dua kidogo, mtu anapokuwa anasali unaweza kumwambia dua kuombea wazazi wawili. Naam.
Rabbi ighfir li wal walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira.
Takbir. Masha Allah, ndugu yetu kaweza swali. Nipe mkono Sheikh wangu. Kuna zawadi kidogo imeandaliwa kwa min ajili ya yule atakayeweza swali insha Allah. Hii hapa insha Allah. Na mani zawadi yako hii hapa. Allah kulipe kila la khairi Sheikh wangu. Haya, shukran ndugu yangu. Haya. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jina langu Abdul Karim kutoka katika Rais TV Nurul Islam, sijui ndugu yangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Hija Hassan.
Masha Allah, Hija Hassan, Allah kulipe kila la khairi mzee wangu. Swali ambalo leo Rais TV imetuandalia linazungumza hivi, tusomee dua ya kuingia msikitini.
Dua ya kusomea ya kuingia msikitini, unasoma Bismillahir Rahmanir Rahim, Allahumma ftahli min abwab rahmatika.
Naam, insha Allah. Alafu ya kutoka.
Ya kutoka unasema Allahumma inni asaluka min fadlika.
Masha Allah, Masha Allah, takbir. Tunaendelea. Afu dua unapokuwa unasali, dua kuombea wazazi wawili.
Dua ya kuombea wazazi wawili unasema Allahumma ighfir lahuma kama rabbayani saghira.
Takbir.
Naam.
Takbir.
Naam, Allahu Akbar.
Masha Allah, ndugu yetu kaweza swali letu. Allah akulipe kila la khairi. Subiri, pia kuna zawadi imeandaliwa insha Allah na Rais TV Nurul Islam.
Naam.
Zawadi yako chunguza kwanza uone kama ipo.
Naam, shukrani, ipo nimeiona.
Naam, insha Allah. Halafu unasemaje kusikana na unaweza kuambia nini watazamaji wetu?
Sema na zawadi inasema alhamdulillahi rabbil alamin, nashukuru kwa zawadi niliyopata.
Masha Allah. Na mkitaka kuendelea kutizama walioweza au kujiona mwenyewe kwenye YouTube, andika Rais TV Nurul Islam, tapata vipindi hivi insha Allah. Shukran ndugu yangu. Haya, asalamu alaykum. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali baba?
Alhamdulillah.
Salama.
Alhamdulillah.
Jina langu Abdul Karim kutoka katika Rais TV, sijui jina lako.
Ahmad.
Masha Allah. Pia hichi ni kipindi cha maswali na majibu mitaani kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia kuna kazi kadogo kameandaliwa na Rais TV Nurul Islam. Na swali letu linasema hivi, ni ipi dua mtu anaomba anapoingia msikitini?
Dua mtu anaomba anapoingia msikitini.
Dua ya mtu anaomba kwa kuingia msikitini au kabla akitaka kuswali.
Ukitaka kuingia msikitini, dua kuingia msikitini.
Bismillah.
Naam, insha Allah. Shukran ndugu yangu. Usisahau ya kutoka.
Ya kutoka sikumbuki.
Naam, inshallah. Usisahau kutizama katika Rais TV, upakue kwenye YouTube Rais TV Nurul Islam, utavipata vipindi vyetu inshallah. Haya, shukrani mzee. Asalamu alaykum. Wa alaykum.
Wa salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali ndugu yangu?
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Jina langu Abdul Karim kutoka katika Rais TV, sijui ndugu yangu jina lako.
Na mimi naitwa Saad Ramadhan.
Masha Allah. Allah kulipe kila la khairi ndugu yangu.
Na wewe pia Sheikh.
Naam, insha Allah, sisi hichi ni kipindi cha maswali na majibu mitaani. Ukiweza pia zawadi yako maalumu ipo insha Allah.
Hamna shida.
Uko tayari?
Mimi niko tayari kabisa kupambana.
Naam, insha Allah. Naam, swali ambalo Rais TV imetuandalia kwa siku ya leo inasema hivi: mtu anapoingia msikitini kuna dua naomba. Ni ipi hiyo dua? Tusome dua.
Kwa kweli hapo bana, hapo sifui dafu kabisa ndugu yangu. Hapo sioni kitu, yani vumbi tu mbele yangu.
Naam, insha Allah. Dua kutoka labda unaweza kunajua.
Bo, labda ungeniuliza swali dua ya mwenye anasahau sana nataka kukula. Hiyo naweza bana, kwa zawadi naweza nikaenda nako kabisa. Kinyume na hiyo, ya sioni kitu.
Basi dua kuombea mzazi. Dua kuombea mzazi.
Mwambia mzazi anaisahau.
Haya, inshallah usisahau kupakua Rais TV Nurul Islam kwenye YouTube, utajiona pia, utaona na wengine wenzetu ambao tumeongea nao kwa siku ya leo na siku zilizokwisha inshallah. Allah
Inshallah na wewe pia Ramazan Mubarak.
Naam, inshallah. Haya, salamu. Amin. Shukrani ndugu yangu. Naam, vipi hali ndugu yangu?
Wabarakatuh. Salama.
Jina langu Abdul Karim, sijui ndugu yangu jina.
Jina langu Muhammad Hamiar.
Masha Allah. Hichi ni kipindi cha maswali na majibu mitaani. Kuna pia bila kusahau zawadi iliyoandaliwa na Rais TV Nurul Islam. Insha Allah tulikuwa na swali ambalo tunapenda kuuliza, na swali letu linasema hivi, linazungumza hivi swali letu. Mtu anapoingia msikitini anaomba dua gani? Dua ya mtu anaomba anapoingia msikitini.
Nawaza unaweza kusema bismillahir rahmanir rahim.
Kuna dua pale maalum iko pale. Haya, dua ya mtu anapotoka msikitini.
Allah. Sijui kweli.
Haya, insha Allah usisahau kutizama katika Rais TV Nurul Islam ili uweze kupata majibu ya hayo insha Allah. Shukran ndugu yangu. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali ndugu yangu?
Alhamdulillah.
Salama.
Salama.
Naendeleaje?
Alhamdulillah.
Masha Allah. Jina langu Abdul Karim kutoka katika Rais TV Nurul Islam. Sijui ndugu yangu jina.
Abdul Sharif.
Masha Allah, Allah akulipe kila la khairi. Hichi ni kipindi cha maswali na majibu, pia bila kusahau zawadi kwa atakayeweza swali letu. Swali lililoandaliwa na Rais TV siku ya leo linazungumza hivi: mtu, dua ya mtu anapoingia msikitini.
Allahumma ftah li abwaba rahmatik.
Masha Allah, takbir. Alafu anapotoka,
Sijui vizuri.
jitahidi. Allahumma ha
Sijui.
min fadhlika ha.
Allahumma inni min fadlika.
Bado hajasoma vizuri. Jitahidi.
Sijui kabisa.
Haya basi, mtu anapokuwa anasali akitaka kuombea wazazi wake unasema insha Allah, shukran.
Ile sijui.
Usisahau kutizama Rais TV insha Allah. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum.
Salamu.
Vipi hali ndugu yangu?
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Salama.
Salama.
Hii mimi jina langu Abdul Karim kutoka katika Rais TV Nurul Islam. Sijui ndugu yangu nani
Naam. Na mimi ni Muislamu, kwa nasalia hapa, nakubali Uislamu. Ndio maana na mimi napenda
jina insha Allah.
Muhammad.
Masha Allah, Muhammad, Allah kulipe kila la khairi. Hichi ni kipindi cha maswali na majibu mitaani, ukiweza zawadi ipo. Swali letu ambalo limeandaliwa na Rais TV kwa siku ya leo linasema hivi, ni ipi dua mtu anaomba anapoingia msikitini?
Dua sijafahamu kwa sababu mimi nikingaliki kwa masomo, wala kusema ongo ni zambi.
Haya, shukrani insha Allah. Mtu anapoombea wazazi wake wawili.
Nikingaliki kwa masomo sijaweza mimi.
Insha Allah usisahau kutizama Rais TV Nurul Islam insha Allah. Shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali baba yangu?
Alhamdulillah rabbil alamin.
Salama.
Salama alhamdulillah.
Familia inaendeleaje?
Familia alhamdulillah, wengine nimewacha salama kwa wagonjwa na mimi nabaki wengine wako wazima. Wapiko wenyewe wa Waislamu, yani kuwatendea haki. Leo piko wenyewe wapiko Waislamu lazima tunafunga nao tungali msomo katika ya Ramadhani.
Shukran insha Allah. Naam. Mimi jina langu Abdul Karim kutoka katika Rais TV, sijui mzee wangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Die kutoka hapa Buyenzi, barabara 19 namba 3.
Naam, shukran insha Allah. Hichi ni kipindi cha maswali na majibu mitaani, na ukibahatika kuweza kuna zawadi maalum imeandaliwa. Na swali ambalo limeandaliwa na Rais TV Nurul Islam linazungumza hivi: dua ya mtu anapoingia msikitini. Mtu anapoingia msikitini kuna dua pale inasemaje?
Hiyo dua ya kuingia msikitini, piko sasa unaingia na mguu wa kulia, yani unasema bismillahir rahmanir rahim, ndio unapita unaingia msikitini.
Alafu dua ya mtu akitoka.
Dua ya mtu akitoka unasema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, bismillahir rahmanir rahim, kwa ule ule mguu wa kulia unapita unachomoka, unatoka, unaenda.
Insha Allah, shukran. Allah kulipe kila khair.
Na shukrani, na mimi nashukuru kwa hichi kipindi cha matangazo ya Kiswahili. Nashukuru sana kuwaona mnanielekeza njia nzuri.
Usisahau kutizama Rais TV ili upate majibu sahihi.
Hiyo Steve niko naiona na yeye iko ananiona, ila haina tatizo yoyote.
Haya, asalamu alaykum. Naam, tunaendelea ziatiki hapa. Naam. Asalamu alaykum.
Naam, wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali Sheikh?
Salama alhamdulillah, labda wewe tu.
Alhamdulillah, hata mimi. Vipi habari ya kazi?
Ya kazi kabisa, tamshukuru Mwenyezi Mungu polepole, Allah anatusaidia kazi inaenda taratibu.
Masha Allah. Kama unavyoniona, jina langu Abdul Karim kutoka katika Rais TV. Sijui ndugu yangu unaitwa nani?
Na msadakta, na mimi jina langu kamili naitwa Abdurrahman.
Naam, shukran insha Allah. Hichi ni kipindi cha maswali na majibu mitaani, na tulikuwa na swali tukidogo kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Swali letu linasema hivi: ni ipi dua mtu anaomba anapoingia msikitini?
Na kuhusiana na dua unapoingia msikitini nalingana na walimu gisi wanavyofundisha. Kuna mwalimu mwenye anakuambia kwa kila kitu mbele labda uanze, unapasha uanze bismillah. Sasa kuhusiana na mimi mwalimu gisi alivyoniambia, hakutaka anipatie dua ndefu sana, bali aliniambia tu alitia kwa utaratibu, kiingia fasi nasema bismillah. Ndio tu mimi najua ni walinifunza.
Dua kutoka msikitini.
Dua kutoka msikitini kuna yani ni sawa sawa, labda kuingia unasema bismillah, kutoka kuna dua yenye wanasoma, ila kuhusiana pale na inaimpita kidogo kwa sababu niko mwanadamu kidogo, ila nitajitahidi nifanzie mraja inshallah.
Naam, insha Allah. Alafu dua kuombea wazazi wawili. Naam.
Dua kuombea wazazi haiko kila mtu ndo yuko tayari kujua katika lugha ya Kiarabu, ila kuna wengine wanaombea wazazi wao kufatana labda mkiswahili, labda mimi naombea wazazi wangu mkiswahili. Naam.
Tukiwa kwenye swala ni lugha ya Kiarabu ile tunaomba kwenye swala, ha?
Ina mfano sasa vile uko nafaa ile atayatu, unasoma atayatu yote, atayatu lillahi, unasoma huko kumwisho kuna maneno ambayo yenye mtu anasemaga ile Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabri wa min adhabi jahannam wal mamati mahya wa sharri fitnati masih dajjal rabbi ighfirli wa li. Sasa pale kuna mimi nikifika pale mara nyingi sana sikuagina natia mkiarabu na zuaga Kiswahili kufatana na gisi walivyonifundisha usehemu kwenye nilikuwa juu, sio sehemu ya hapa hapa kwenye walikuwa wananifundisha, ni sehemu nyingine. Sasa ile sehemu wanasema sana Kiswahili mangambo ya DRC huko wanafundisha sana lugha nyingi mkiswahili juu watu waelewe, juu lugha ya Kiarabu kule kusema ni mtihani, ila kama utapenda ni ufafanulie mkiswahili haina noma yote, najitahidi
Kiswahili wanasemaje?
mkiswahili nafatana na malengo kuhusiana na gisi mtu utaweza ombea wazazi. Mtu wa kwanza
Taira huyu.
utaweza ombea Utaweza ombea mzazi wako, mfano ya Rabbi naomba, mfano ashakufa, afu unawambia ya Rabbi naomba mrehemu mama yangu kama vile mimi alivyo nihurumia nikiwa tumboni na kama gisi alivyonilea.
Aya, insha Allah, shukran insha Allah. Ukitaka kupata majibu sahihi usisahau kuingia kwenye YouTube kama una simu kubwa, alafu andika Rais TV Nurul Islam, utaona kipindi ambacho kwa leo tulitumikia Asiatique, na kipindi cha jana tulikuwa kule kwenye soko kule sokoni kule kwa Sioni ndipo tulikuwa, alafu na juzi pia tulikuwa Bwiza, tushatumika Buyenzi, pote tumetumika. Ufuatilia tu Rais TV utavipata hivi vipindi kama jinsi leo tumewatembelea Asiatique insha Allah. Karibu insha Allah. Na maasalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran.